Msikilizaji, karibu sana katika sehemu ya 11 ya simulizi yetu nzuri iitwayo Mpango wa Siri, na huu ukiwa ni msimu wa pili. Katika sehemu ya 10 msimu wa pili tulikuwa tumeishia pale ambapo safari ya kuelekea jijini Nairobi, Kenya, kati ya Devota pamoja na Gosugosu na Tina ilikuwa inaendelea. Na tuliishia katika mazungumzo ambayo yalikuwa yanaendelea kati ya Gosugosu pamoja na Devota. What a beautiful country, akasema, alafu mara tabasamu likapotea usoni mwake. Bado Gosugosu alikuwa amegeuza shingo yake kana muangalia. Umeona nini? Mbona tabasamu limepotea ghafla? Akauliza. Kuna wazo ambalo limenijia hapa. Ni vipi kama sitarudi tena nyumbani? What if I die there? Akimaanisha vipi kama nikifa kule? Akauliza Devota. That won't happen. We will all come back home together. I will protect you. Akimaanisha kwamba wote tutarudi nyumbani pamoja na nitakulinda. Na haliwezi kutokea ukafia huko. Akasema Gosugosu. Alisema kwa sauti ndogo ili watu wasisikie maongezi yao. Devota akamtazama akatabasamu tena. Gosugosu, you are a killer, but to me you are so sweet, so soft. Why? Akauliza Devota, lakini Gosugosu akajifanya kama vile hajasikia swali lilokuwa ameulizwa. Umesemaje? Nilipokabwa na Matayo, ulikuja ukaniokoa. Sikutegemea kama ungeweza kusimama kunitetea, kwa ninyi ni washirika? Kwa nini ulisaidia? Kwa nini ulimzuia Matayo? Devota akauliza. Hapo ndipo tulikuwa tumeishia msikilizaji katika sehemu ya 10 na ya 11 tunaendelea kutokea hapo msikilizaji. Mtunzi wa simulizi ni Patrick CK, director wenu ndo msimuliaji, Simulizi Mix ndo andaaji. Ndani ya SMX app naipata mpaka mwisho na simulizi nyingi mpya zinapatikana huko. Kama unatumia iPhone unaweza kutucheki pia kupitia 0677 062 012 ukajipatia simulizi kwa njia ya WhatsApp. Ni pamoja kujua nini kiliendelea ndani ya sehemu ya 11 ya msimu wa pili simulizi Mpango wa Siri. Hivyo ndivyo nilivyo. Nina sura mbili. Kuna wakati nakuwa shetani na kuna wakati nakuwa malaika. Akajibu Gosugosu na Devota akatoa kichwa kidogo. Wewe na Matayo ni watu ambao ni vigumu sana kuwaelewa. Matayo anaonekana kwamba ni mkatili sana, lakini kuna wakati anakuwa ni mpole. By the way, what is your family? Akimaanisha familia yako iko wapi? Family? Ndio. Sina familia, akajibu Gosugosu. Una familia? Ndio, sina mke, sina watoto, sina mpenzi. Familia yangu mimi ni Matayo na Ruby. Hao ndo watu wangu wa karibu wanaonijali na ndio ndugu zangu. You and Ruby, why you worship Matayo so much? Like he's your god? Akimaanisha kwamba wewe na Ruby kwa nini mnamwabudu sana Matayo? Ni kama Mungu wenu? Akauliza Devota. You don't know him yet. Once you know him well, I hope you will worship him as well. Akamaanisha kwamba bado hujamfahamu, utakapomfahamu naamini kwamba utamwabudu pia na wewe pia. Akajibu Gosugosu na Devota akainamisha kichwa kidogo akafikiri, alafu akauliza, Matayo na Ruby ni wapenzi? Sifahamu kama wana mahusiano yao, kwani mimi nimefahamiana nao tayari wakiwa ni marafiki. Mke wa Matayo yuko wapi? Mke wa Matayo anaishi Ufaransa. Mbona unaonekana kutaka kumfahamu sana Matayo? Gosugosu akauliza. Ndio, nataka kumfahamu. Ni mtu ambaye amenishangaza sana kwa mambo anayofanya. Ndio maana nataka kumjua ni mtu aina gani, akajibu Devota. Matayo hapendi kuchunguzwa, so let's not talk about him. Akimaanisha tusimuongelee hivi. Vipi kuhusu wewe, una mume na watoto? Akauliza Gosugosu, na mhudumu akapita na toroli hivi lilikuwa limejaa vinywaji. Devota akachukua glasi ya mvinyo unaotengenezwa Dodoma, akanywa funda moja alafu akatabasamu. Mvinyo bora kabisa unaotengenezwa na zabibu ya hapa hapa nyumbani, akasema Devota. Devota, nikuuliza swali naomba unijibu. Sina mume wala watoto na sijawahi kufikiria kuwa na mume. Kwa nini? Gosugosu akauliza. Sitaki mume. Sitaki kuwa chini ya mwanaume. Ninao uwezo wa kufanya yale yote anayofanya mwanaume. I can shoot and kill. I can give many orders and they obey. Hivyo sina haja ya kuwa na mwanaume ambaye ataniweka chini yake. I want to control, not to be controlled. You understand me? Akimaanisha kwamba anataka kuendesha watu na sio kuendeshwa. Akauliza Devota, umenielewa? Nimekutana na wanawake kama wewe vitani huko ambao walikuwa na mawazo kama yako, lakini siku zote mwanamke atabaki kuwa chini ya mwanaume. Matayo amenifanya kukutana na watu mbalimbali na mmoja wao ni mchungaji Christon Davis ambaye amenisaidia sana kunitoa katika dunia niliyokuwepo na kuanza kunifunza neno la Mungu. Nitakutolea mifano michache. Katika Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 9 maandiko yanasema, wala mwanaume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Tukirudi katika kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 18, Bwana Mungu akasema, si vyema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Maandiko haya mawili ni mfano tu kwamba siku zote mwanamke atakuwa chini ya mwanaume.
Ukisema kwamba eti hautaki kuwa chini ya mwanaume, unakwenda kinyume na maandiko na unamkosoa aliyekuumba mwanamke. Akasema Gosugosu na Devota akatabasamu. Gosugosu, unaonekana wewe bado u mchanga sana katika maandiko. Biblia hiyo hiyo imeonyesha nguvu kubwa aliyonayo mwanamke. Tukianzia na hapo hapo ulipokuwa umeishia wewe, Mungu alimuumba mwanamke baada ya kuona kwamba wajibu aliompa mwanaume katu asingeweza kuutekeleza, na ndipo akamleta mwanamke. Mwanaume ni dhaifu bila mimi mwanamke, na mimi siwezi kuongozwa na kiumbe dhaifu wakati nimepewa nguvu kubwa sana. Si nguvu ya misuli bali nguvu ya ndani. Mwanamke ndiye aliyeharibu dunia kwa kula tunda ambalo kama amekatazwa na Mungu. Unadhani kwa nini shetani aliamua kumfuata na kumshawishi mwanamke kula tunda? Ni kwa sababu alifahamu nguvu yake kwamba anao uwezo wa kuweza kumfanya mwanaume afanye kitu chochote kile. Sitaki kwenda ndani zaidi, lakini mwanamke ni kiongozi wa mwanaume. Atakaloamua mwanamke, mwanaume hawezi kulipinga. Hivyo ni nguvu kubwa sana ambayo aliyopewa mwanamke. Hizo ni dharau kwa wanaume, Devota. Akasema Gosugosu ambaye hakupendezwa kabisa na maneno yale ya Devota. Gosugosu, wanaume na waheshimu, lakini si kuwa chini yao na kuacha wawe na maamuzi katika kila jambo. Kwa maneno hayo, unataka kuniambia kwamba wewe hautaolewa katika maisha yako yote? Don't you get it, papi? Akimaanisha kwamba bado hujanielewa tu papi. Sitaki kuwa chini ya mwanaume. Nikiolewa nitakuwa chini ya mwanaume ambaye atataka kunitawala, na mimi sitaki kabisa kutawaliwa. Ninataka nitawale. Kama nikimpata mwanaume ambaye atakubali kuwa chini yangu, nimtawale, niwe na maamuzi ya mwisho ndani ya nyumba, nitakuwa tayari kuolewa, akasema Devota. Mwanaume wa aina hiyo utasubiri sana. Siku zote katika ndoa mwanaume ndiye kichwa cha nyumba. Ukitaka wewe kuwa kichwa, utasubiri sana na inawezekana utaishi hivyo maisha yako yote. I don't care. Hata kama nikiishi mwenyewe kwa maisha yangu yote, hakuna ubaya. Isitoshe kwamba mwili wangu hapa mzuri, sitaki kabisa uanze kuharibiwa, kushikwa shikwa tu ovyo ovyo, kutumikishwa tu kingono na mwishowe nianze kuchujuka bure. Awe, sitaki hilo, akasema Devota. Ni hicho tu ndicho ambacho kinakuogopesha kutumikishwa na mwanaume? Papi, nimekwambia kwamba ninataka kuwa mtawala na si kutawaliwa. I wish ningelikuwa na, akasema Devota na kunyamaza. Ungekuwa na nini? Akauliza Gosugosu. Ningekuwa na sehemu za siri za mwanaume. Ah, don't go there. Huko unakotaka kuelekea sio kuzuri hata kidogo. Wewe ni mwanamke na utabaki kuwa mwanamke, jikubali. Akasema Gosugosu kwa sauti ya ukali kidogo, alafu kukawa kimya. Gosugosu, umechukia? Ah, maneno uliyosema bwana hajanifurahisha mimi kama mwanaume. I'm sorry, lakini huo ni ukweli papi. Sipendi kutawaliwa, nataka nitawale, niwe na sauti. Nafikiri hata siku moja niwe rais wa nchi kabisa. Akasema Devota na Gosugosu akatoa kicheko kidogo. Mbona nacheka Gosugosu? Siwezi kuwa rais. Napenda sana uongozi, kuwa na sauti mimi. Devota, nieleze ukweli, katika maisha yako hujawahi kuwa na mwanaume? You have been so nice to me. Akimaanisha kwamba umekuwa mtu mwema sana kwangu. Hivyo nitakuwa mkweli kwako. Nimewahi kuwa na wanaume kadhaa kwa ajili ya kujifurahisha tu, lakini si kwa ajili ya mapenzi. Lakini katika wanaume wote ambao nimetembea nao sijawahi kabisa kufurahia hilo tendo hata mara moja. Naona kama vile nakereka tu. Kutokana na uzuri wako, mwanaume ambaye unaweza ukatoka naye ni yule mwenye wadhifa au mwenye pesa, ambaye kwake pesa na kazi ndivyo vipaumbele, na ndio maana wakashindwa kuridhisha na wakasababisha kwamba utuone wanaume wote kwamba tuna maana. You really try with a rough man like me. I swear you will forget your name. Akisema unatakiwa ujaribu na mwanaume rafu kama mimi na kuapia kwamba utasahau jina lako. Akasema Gosugosu na kumfanya Devota angue kicheko kikubwa hadi abiria wengine wakageuka kumtazama. Kitu gani kimekufurahisha? Akauliza Gosugosu. Umenifurahisha sana papi. You can't afford me hata kwa mfano yani. Mimi na wewe tuendani. Ni kama mafuta na maji, akasema Devota. Devota, I need to sleep. Usiku mzima wa jana sijalala, ndipo naomba nitumie dakika chache tulizonazo hapa kabla ya kufika Nairobi nijipumzishe kidogo. Akasema Gosugosu na kufumba macho. Katika wanawake wote wa hii dunia, kwa nini moyo wangu umeongea Devota? Ni mara ya kwanza nimejikuta nikipenda mwanamke, lakini mwanamke mwenyewe bana ambaye moyo wangu umeongea ana utata huyo. Ila sitakata tamaa, nitahakikisha kwamba ninampata Devota. Mimi ni mpiganaji, nitapigana pia katika hili hadi nihakikishe kwamba anatua mikononi mwangu. Kinachotakiwa hapa na kumfanya ahitaji kupendwa, akawaza Gosugosu. Ndege ya shirika la ndege la Tanzania ilitoka katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta jijini Nairobi. Abiria walishuka na miongoni mwao alikuwemo Gosugosu, Tino na Devota. Gosugosu ndiye alikuwa wa kwanza kukamilisha taratibu zote za uhamiaji. Akawasubiri wenzake nje na wote walipokamilisha na kuingia nchini Kenya wakachukua taksi na kumwomba dereva apeleke Sadena Hoteli. Ni moja kati ya hoteli kubwa ya nyota 5 jijini Nairobi.
Tino Devota akaonekanika kulifahamu vyema jiji la Nairobi tofauti na Gosogoso ambaye alikuwa kimya akitazama nje. Sedani Hoteli walipokelewa vizuri na wahudumu. Gosogoso na Tino wakawa wamechukua chumba kimoja kikubwa na Devota akachukua chumba chake peke yake. Wahudumu wakawasindikiza hadi katika vyumba vyao, na baada ya kuonyeshwa vyumba vyao wote walikutana na kuanza kupanga mikakati. Tayari tumefika Nairobi na hakuna kupoteza muda, tunaanza kazi. Devota ndiye ambaye tunakutegemea sana katika hili jambo. Vipi mipango yako? Akasema Gosogoso. Mpango uko namna hii. Nitawasiliana na Avi, mkuu wa Mossad Afrika Mashariki, na kupanga kuonana naye hapa hotelini. Zitafungwa kamera katika chumba changu na mtakuwa mkifuatilia kile ambacho kinaendelea chumbani kwangu. Namfahamu Avi, ana udhaifu mkubwa sana na wanawake. Nitampa vishawishi ili tufanye mapenzi. Wakati mimi nikifanya naye mapenzi, mmoja ataingia ndani na kupekua mavazi ya Avi. Tunachokitafuta ni kadi anayoitumia kuingilia ofisini kwake. Tutachukua taarifa zote za muhimu za kadi hiyo na tutatengeneza kadi ambayo itatusaidia kuweza kuingia ndani ya ubalozi wakati wa operation. Zoezi la kuchukua taarifa za muhimu katika hiyo kadi likishakamilika, kadi itarudishwa na mlango ugongwe mara mbili. Haraka haraka nitajua kabisa kazi imeshakamilika na mimi nitaingia katika awamu ya pili ambayo nitamtaka Avi anipeleke katika ubalozi wa Israel nikaone na Edgar kaka na kujua mahali alipo. Nitakuwa nimevaa kamera ndogo ya siri ambayo itawawezesha ninyi kuweza kuipata ramani kamili ya mahali alipo Edgar kaka. Kama mpango ukifanikiwa, basi itakuwa tumesharahisisha sana kazi yetu. Akasema Devota. Ni mpango mzuri sana, hebu tuombe ufanikiwe. Na kama ukishindikana una plani nyingine? Akauliza Gosogoso na Devota akatabasamu. Na plani zaidi ya 100 kichwani kwangu, usiwe na wasiwasi. Akasema Devota. Vizuri, sasa kwa ajili ya zoezi hilo tunahitaji kupata vifaa muhimu vya kutuwezesha kuweza kulifanikisha. Nina watu wangu hapa Nairobi ambao watanisaidia kupata vifaa mbalimbali tunavyovihitaji katika zoezi hilo, na vile vile usisahau kuwajulisha watu wa Dar es Salaam kama tumefika salama. Akasema Tino na kutoka kaenda mapokezi kuomba huduma ya gari. Hoteli ya Sedani hutoa huduma ya usafiri kwa wageni wake wanaotaka kuzunguka sehemu mbalimbali za jiji la Nairobi. Tino analifahamu vyema jiji la Nairobi, hivyo hakuhitaji dereva, alipewa gari akaondoka mwenyewe. Baada ya Tino kuondoka, Devota akaenda chumbani kwake akachukua simu ambayo nilikuwa ni maalum kwa mawasiliano na Mossad pale anapokuwa yuko nje ya Dar es Salaam. Akaiwasha na kupiga namba fulani hivi, akatakiwa kutaja namba zake za utambulisho, akazitaja. Baada ya sekunde kadhaa sauti ya mwanamke ikasema, "Karibu sana Devota jijini Nairobi, nikusaidie nini tafadhali?" "Nataka kuzungumza na mkurugenzi Avi Abramson." Akasema Devota na kutakiwa kusubiri sekunde chache aunganishwe. Zikapita sekunde 50 na sauti ya kiume ikasikika. "Devota, habari yako? Nimeshangaa kuambiwa kwamba uko Nairobi. Mbona umekuja bila kutoa taarifa?" "Ah, Dr. Nathan Cohen hajakujulisha kuhusu ujio wangu?" "Hapana, hajanipa taarifa zote zile kama unakuja hapa Kenya." "Ah, Dr. Nathan anafahamu kuhusu safari yangu bwana ya dharura nchini Kenya na nilitegemea kwamba akujulishe." Akasema Devota. "Akijaribika kitu, yawezekana ametingwa tuna mambo mengi na ndio maana hajanijulisha. Nikusaidie nini Devota? Uko hapo kwa shughuli gani?" "Kikubwa kinacholeta hapa ni kuonana na wewe Avi." "Unataka kuonana na mimi?" "Ndio, nataka kuonana na wewe. Nina mazungumzo ya muhimu sana na wewe." Akasema Devota. "Haikuwezekana kunipigia simu tukazungumza tu hadi uamue kuja mwenyewe Nairobi?" Akauliza Avi. "Ndio Avi, mimi kuja mwenyewe kuzungumza na wewe ana kwa ana. Kwa kuwa swala lenyewe ni kubwa na hatuwezi kuzungumza kwenye simu." Akasema Devota. "Umefikia wapi hapa Nairobi?" "Nimefika Sedani Hotel chumba namba 204. Unataka tukutane wapi na saa ngapi?" Akauliza Avi. Nifuate hapa hapa tu katika chumba changu saa 11 za jioni. Kwa sasa nahitaji kupumzika. Ukifika mlangoni gonga mara moja tu alafu subiri. Subiri kidogo tu. Gonga tena mara mbili alafu subiria kidogo kisha gonga mara ya tatu. Nitajua kwamba ni wewe. Sawa Devota, nitafika hapo. Asante. Akasema Devota na kukata simu alafu akamfuata Gosogoso. Kila kitu tayari. Avi atafika hapa saa 11 za jioni, naamini hadi wakati huo maandalizi yote yatakuwa yameshakamilika. Akasema Devota na wakaendelea na mazungumzo mengine. Katika ubalozi wa Israeli, Avi Abramson, mkuu wa Mossad katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, alibaki na maswali mengi kichwani kwake baada ya kumaliza kuzungumza na Devota. Kikubwa kilichokula akili yake ni kile ambacho kilichomleta Devota pale Nairobi. Mara akainua mkono wa simu ya mezani na kumpigia Dr. Nathan jijini Dar es Salaam. Baada ya kusalimiana na Avi, akauliza, "Dr. Nathan, nimekupigia kukujulisha kwamba nimetoka kuzungumza na Devota muda mfupi uliopita, yuko hapa Nairobi. Ulifahamu kuhusu safari yake Nairobi?" "Ah, utanisamehe sana kwa kutokujulisha mapema Avi. Ni kweli ninazo taarifa zake. Aliondoka hapa mchana wa leo akiwa na Fishel na Ehudi, Wakaelekea Arusha. Kuna uchunguzi ambao anakwenda kufanya huko, lakini aliniambia kwamba akifika Kilimanjaro atawacha kina Ehudi waelekea Arusha, alafu yeye ataunganisha na ndege hadi Nairobi. Anataka kuonana na wewe, alafu atarejea tena Arusha kuendelea na uchunguzi wanaofanya na kina Ehudi. Akasema Dr. Jonathan. Alikuelekeza sababu ya kunifuata Nairobi? Akauliza Avi. Hapana, hakunielekeza sababu yoyote ile, lakini anaonekana ana jambo kubwa sana anataka kuzungumza na wewe. Ninahisi kwamba ni kuhusiana na swala la Olivia. Vipi kazi ambayo niliyowatuma kina Fisheli inakwendaje? Akauliza Fisheli. Kila kitu kinakwenda vyema kabisa na Devota atakupa maelekezo ya kutosha kuhusu swala hilo. Akasema Dr. Jonathan. Asante Dr. Cohen. Naamini kwamba nitafahamu mengi pale nitakapokutana na Devota baadaye. Akasema Avi na kuagana na Dr. Jonathan. Tino alirejea hotelini akiwa ameongozana na mtu mwingine, akamtambulisha mtu yule kwa kina Gosugosu kuwa anaitwa Abdalla, ni mtaalamu wa masuala ya mawasiliano. Mtu yule ambaye alionekanika ni mwongeaji sana alianza kusaidiana na Tino kufunga kamera katika chumba cha Devota. Walifunga kamera 4 ndani ya chumba kile ambazo zote zilikuwa zimeunganishwa na kompyuta ambayo ilikuwa katika chumba cha kina Gosugosu. Picha kutoka chumbani kwa Devota zikaanza kuonekana. Wote wakazihakiki na kufanya marekebisho kidogo, alafu kila kitu kikakaa sawa. Katika chumba cha kina Gosugosu kulikuwa kuna kompyuta 3, moja ilikuwa imeunganishwa na kamera na nyingine 2 zilikuwa ni kwa ajili ya kazi nyingine. Abdalla baada ya kumaliza kazi yake akaaga na kuondoka. Tino akamsindikiza na baada ya dakika chache akarejea chumbani. Abdalla ni mmoja kati ya marafiki zangu walioko hapa jijini Nairobi. Ni mtaalamu sana mambo ya mawasiliano. Kwa sasa ofisi imekamilika na kinachofuata hapa ni kujiunganisha na Dar es Salaam ili nao pia waweze kufuatilia kila kinachoendelea hapa. Akasema Tino na kumpigia simu Matayo. Tino, habari za Nairobi? Umekusharejea? Nilijulisha kwamba na Devota kwamba ulikuwa umetoka kidogo. Ndio, nilikuwa nimetoka kidogo, nilikwenda kufuatilia vifaa tayari. Tumekwisha tengeneza ofisi. Kilichobaki hapa ni kujiunga tu na ninyi huko ili muweze kufuatilia kila kinachoendelea hapa. Akasema Tino, kisha akaanza kufuata maelekezo ya Ruby na baada ya dakika chache tayari wakawa wamejiunga na kina Matayo Dar es Salaam. Good job guys. Mmekuwa na mwanzo mzuri na watakia kila laheri pale mtakapokuwa tayari. Mtatujulisha tu, akasema Matayo. Saa 11:28 mkurugenzi wa Mossad ukanda wa Afrika Mashariki Avi Abramson akawasili Sadeni Hotel. Ndani ya gari alikuwa na dereva pamoja na mlinzi wake mmoja ambaye aliwataka wabaki garini, yeye akashuka na kuelekea ndani ya hotel, akapanda lifti hadi ghorofa ya 5, akatafuta chumba 204, akagonga kama alivyokuwa maelekezo. Mlango ukafunguliwa na Devota ambaye alikuwa amevaa gauni jepesi ambalo liliweza kuyaonyesha hadi mavazi ya ndani. Kwa sekunde kadhaa Avi alibaki amesimama mlangoni akimshangaa Devota. Hakuwa ametarajia kumkuta akiwa yupo katika hali kama ile. Avi, karibu ndani, akasema Devota. Devota, akasema Avi akionekanika kuendelea kumshangaa. Samahani, nilikuwa ninajiandaa kwenda kuoga, sikutegemea kama ungeweza kuja mida hii. Umewahi sana. Tulikubaliana tukutane saa 11 jioni na nilipotoka kazini nimekuja moja kwa moja hapa. Akasema Avi. Karibu, naomba nisubiri basi nikaoge kwanza. Utatumia kinywaji gani? Akauliza Devota huku akilitikisa umbo lake na kuzidi kumpagawisha Avi. Kitu chochote kile kilichomo ndani nitatumia tu malaika wangu, akasema Avi. Devota kaenda katika kabati akachukua chupa ya mvinyo akaiweka mezani na kumwekea Avi katika glasi. Devota, umrembo sana, akasema Avi akiwa na tabasamu pana sana. Devota naye akatabasamu. Devota, hakuna bado tukiendelea kuzungumza ukiwa hapo katika mavazi hayo. Ninafurahi sana kuliona umbo lako aisee, jinsi lilivyo zuri. Mungu amekujalia uzuri wa kipekee kabisa. Ninamshukuru na kumsifu kwa uumbaji uliotukuka, akasema Avi akiwa katika tabasamu pana sana. Oh, Avi, akasema Devota akilegeza sauti na kuwa laini sana. Kweli kabisa Devota, uzuri wako si wa kawaida, akasema Avi, na Devota kabaki amesimama akitabasamu. Asante sana Avi, nisubiri dakika mbili nikaoge, akasema Devota na kuanza kupiga hatua kuelekea katika mlango wa chumba cha kulala, na mara tu alipokuwa amekishika kitasa aligeuka na kumtazama Avi ambaye bado alikuwa anamtizama kwa uchu sana. Ungependa kuoga na mimi Avi? Akauliza huku kidole kimoja akiwa amekiweka mdomoni. Avi akatabasamu na kubabaika. Nakutania Avi, akasema Devota akitoa kicheko kidogo. Hakuna tatizo Devota. Kuna mtu yote ambaye unamtegemea hapa kuja mida hii? Akauliza Avi. Hakuna nimtegemea. Hapa Nairobi nimekuja kuonana na wewe pekee na sina miadi na mtu mwingine yote yule, akasema Devota, na Avi akasimama akavua koti. Basi hakuna tatizo, nitajumuika nawe. Hakuna mwanaume anayeweza kukataa ombi la kuoga na malaika kama wewe, akasema Avi huku akiwa anavua shati haraka haraka na kulitupa katika sofa, akafungua mkanda wa suruali lakini akasita, alafu akapiga hatua kuelekea mlangoni, akaufunga mlango kwa ufunguo, alafu akavua suruali na kubakiwa na nguo ya ndani. Niko tayari malaika wangu, akasema Avi na kumfuata Devota bafuni. Devota akafungua mkanda wa ile nguo laini ambayo alikuwa ameivaa, akaiachia ikaanguka chini, akabaki amevaa mavazi ya ndani. Kitendo kile kilileta vurugu Ikulu kwa Avi ambako kulichachamaa na kufura kwa hasira kweli kweli. Devota kwa kitabasamu akamtaka Avi amsaidie kufungua sidili yake kwa nyuma. Wakati Avi akimfungua, Devota akagusia makali yake kwa makusudi kabisa Ikulu kwa Avi. Kwisha habari yake. Nikiwaambia viumbe wale wadhaifu wanakasirika, lakini huo ndio ukweli. Angalia macho yanavyomtoka Avi, mwili wote unamchemka kama vile ningekuwa na nia kuweza kumuua hapa, si ningemtoa roho yake kabisa sasa hivi hapa. Akawaza Devota, alafu akamshika mkono Avi, wakaingia bafuni, wakakaa katika beseni kubwa la kuogea. Tunahitaji mvinyo, akasema Devota akataka kuinuka. Ah, usiinuke Devota, nielekeze nikachukue, akasema Avi, na kutoka ndani ya maji akaenda kuchukua chupa ya mvinyo, wakaendelea kuoga huku akipata mvinyo. Mkono wa kulia wa Devota ulikuwa ukisugua sugua ikulu ya Avi ambaye alifumba macho kwa raha alizokuwa anazihisi. Mara akakumbuka kitu. Devota, karibu sana Nairobi. Nimefurahi kukuona japo ujio wako umekuwa ghafla sana. Hata mimi sikuwa nimetarajia kama ningeweza kuja Nairobi, lakini imenilazimu kuja kwa dharura tu. Nini hasa sababu ya kuja kwako Nairobi? Kuna tatizo gani? Usihofu Avi, nitakueleza kila kitu, lakini kwanza tu, akasema Devota huku akiwa anainuka, na Avi akajua alichokuwa anakitaka Devota. Hakumpa nafasi ya kumaliza sentensi yake, akamkamata sawasawa na mtanange ukaanza bafuni. Tino na Gosugosu walikuwa wakishuhudia kila kinachoendelea katika chumba cha Devota kupitia kwenye kamera wakiwa wako chumbani kwao. Akina Matayo Dar es Salaam nao pia walikuwa wanashuhudia pia kinachoendelea kule Nairobi. Ni muda kuingia kuichukua kadi, akasema Matayo baada ya kuona Devota na Avi wakiwa wamezama mapenzini. Tino akatoka ndani ya chumba chao, akatazama pande zote, kulikuwa kupo kimya. Akaenda katika mlango, akaingiza vitu fulani katika kitasa, akaanza kuchokonoa. Ndani ya muda mfupi akafanikiwa kufungua kitasa, akakinyonga taratibu, akawa ameingia ndani moja kwa moja, akawa ameenda katika mavazi ya Avi yaliyokuwa sofani, akalichukua koti akaanza kulipekua, na katika mfuko wa ndani wa koti alikuta kadi aliyokuwa anaitafuta. Hiyo ndo kadi ambayo tunaitafuta hiyo, akasema Ruby ambaye naye alikuwa akishuhudia kila kitu akiwa na Matayo Dar es Salaam. Taratibu Tino akatoka ndani ya kile chumba cha Devota akarejea katika chumba chao. Good job Tino, akasema Matayo. Katika kamera bado mtanange ulikuwa unaendelea bafuni. Devota aliendelea kumpeleka Avi vilivyo. Baada ya kuipata ile kadi, kazi ikaanza na usukani alikuwa ameushika Ruby akiwa Dar es Salaam. Tino akaanza kufuata maelekezo aliyokuwa anapewa na Ruby, akaingiza kadi ile katika kifaa fulani hivi kilichounganishwa na kompyuta ambacho kilimwezesha Ruby kuweza kupata taarifa alizokuwa anazihitaji kutoka katika ile kadi. Baada ya dakika 7 akamtaka Tino aitoe kadi ile. Guys, kazi yetu tumeshaimaliza, nimepata taarifa zote zinazohitajika katika hiyo kadi. Sasa mnaweza kuirejesha, akasema Ruby. Tino akachukua kadi ile na kuirejesha katika chumba cha Devota. Baada ya kutoka aligonga mlango mara mbili kama alivyokuwa ameelekezwa na Devota, alafu akaelekea chumbani kwake. Akiwa bafuni, Devota akasikia mlango ukigongwa kama alivyokuwa ameelekeza. Mara moja akajua kazi imeshakwisha. Avi, imetosha, taendelea baadaye kama ukitaka, akasema Devota. Devota, mbona unaniacha katikati? Tuendelee malaika wangu, akasema Avi huku akitweta. Usijali Avi, taendelea hata baadaye, lakini kwanza nataka tuzungumze kile ambacho kilichonileta hapa Nairobi, akasema Devota, na kutoka ndani ile beseni la kuogea akajifuta maji. Avi alibaki anashangaa, lakini Devota alimtaka atoke ndani ya maji. Sawa Devota, tuzungumze kile ambacho kilichokuleta Kenya. Kuna tatizo gani? Kwa nini umetaka kuniona? Akauliza Avi huku akivaa mavazi yake. Avi, usiku wa jana nilikutana na watu wako wawili uliowatuma Tanzania, Fishel na Ehud. Walieleza kile ambacho kilicholeta Tanzania kwamba ni kuandaa operation ya kumtafuta Olivia ambaye ametekwa na watu wasiojulikana, na mpaka sasa hivi bado vyombo vyote vinaendelea kumsaka ikiwemo na idara yangu, lakini bado hatujaweza kumpata. Ili niweze kuwasaidia kuandaa operation yao, nilitaka kwanza kufahamu sababu ya Mossad kuweza kumtafuta Olivia. Fishel na Ehud wakalazimika kunieleza sababu ya kumtafuta Olivia. Walinipa siri kubwa sana ambayo sikuwa nikifahamu kwa Edgar kaka ambaye aliwahi kuwa mbunge wa bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye sisi wote tunaamini kwamba alifariki dunia katika ajali yuko hai. Akasema Devota, na sura ya Avi ikaonyesha mshangao mkubwa sana. Najua hili ni swala la siri sana, lakini mimi kama mtu wenu ambaye mnanitumia katika masuala yenu mbalimbali, sikupaswa kabisa kuwekwa gizani hadi nakuja kufahamu sasa hivi, akasema Devota. Devota, hukupaswa kufahamu jambo hili.
Na hata waliokueleza wamefanya makosa makubwa mno kukupa taarifa kama hizi za siri sana. Akasema Avi, tayari nimekwisha fahamu siri hii. Na usiwalaumu sana watu wako, kwani hawakuwa na namna nyingine zaidi ya kunieleza ukweli ili niweze kuwasaidia. Na mimi nitawasaidia kuweza kumpata Olivia. Na ndio maana nimekuja hapa. Kikubwa kilichonileta hapa kwako, nataka kuonana na Edgar kaka. Nataka nizungumze naye. Akasema Devota. Hilo haliwezekani Devota. Edgar yuko mahali pa siri sana na wanaoruhusiwa kuonana naye ni watu wachache sana. Tena maalumu tu. Wewe haupo katika kundi hilo la watu ambao wanaweza kuonana na Edgar kaka. Akasema Avi. Avi, nafahamu kwamba Edgar anazo taarifa nyeti sana mnazozitafuta. Na ili awape taarifa hizo lazima mumpate Olivia. Ili kumpata Olivia lazima nifanye mahojiano na Edgar kaka. Yeye anafahamu mahali alipo Olivia. Anafahamu waliomteka. Olivia ametekwa na IS? Akauliza Avi. Tunahisi hivyo. Ndio maana nataka kuhojiana naye. Edgar anampenda Olivia na lazima atanipa ushirikiano wa kujua mahali alipo. Avi, hebu naomba unipe dakika 5 tu za kuzungumza na Edgar. Na ninakuahidi kwamba Olivia atapatikana. Akasema Devota, na Avi akazama mawazoni wakiendelea kumtazama Devota. Avi, nisingeweza kuja hapa kama sina uhakika na hichi ninachokuomba. Tafadhali naomba unipe dakika 5 tu za kuzungumza na Edgar kaka. Na ninakuhakikishia kwamba zitakuwa na msaada mkubwa sana. Akasema Devota, lakini Avi akaonekana kuwa na wasiwasi na kumwangalia Devota kwa macho makali sana. Huyu jamaa tayari ameonyesha wasiwasi. Kuna kitu amekihisi kuhusu Devota. Guys, we need to get in there faster. Tukichelewa Devota atakuwa yupo katika hatari kubwa sana. Akasema Gosogoso. Wait, akasema Matayo. Matayo, Devota yupo katika hatari. Nimesema subiri Gosogoso. She knows what she's doing. Akimaanisha kwamba anajua anachokifanya. Akasema Matayo. Devota, nataka uniambie ukweli, nani aliyekupa taarifa za Edgar kaka? Akauliza Avi. Nimekuambia taarifa hizo nimezipata kutoka kwa watu ambao walikuwa wamewatuma kwangu niwasaidie kumpata Olivia, Fishel na Ehud. Akajibu Devota, hapana, si kweli. Fishel na Ehud ni majasusi wakubwa sana. Wanafahamu umuhimu wa siri hii ambayo hata watu wengi ndani ya Mossad hawaifahamu. Na majasusi wetu wamekula kiapo cha kutokutoa siri zozote. Nataka uniambie ukweli aliyekupa taarifa hizi. Akasema Avi. Devota akawa kimya akimtizama. Nijibu Devota, nani amekupa hii siri? Akauliza Avi. Avi, najua unawaamini sana watu wako, lakini mimi ndiye ambaye niliwafanya hadi wakaweza kuvunja kiapo na kunipa siri, kwani sikuwa tayari kuwasaidia kumpata Olivia kama wasingenileta sababu ya kuweza kumtafuta. Kama ni lawama, mimi ndiye ambaye ninastahili. Avi, kwa nini usinipeleke mara moja tu nikaona na Edgar kaka, alafu tutakuja kuendelea pale tulipokuwa tumeishia? Akasema Devota na kumfuata Avi akaanza kuchezea maeneo ya ikulu. Devota, unahakika kwamba Edgar anaweza kuwa na msaada katika kumtafuta Olivia? Akauliza. Nisingeweza kuja hapa Nairobi kama nisingelikuwa na uhakika Avi. Naomba dakika 5 tu na nitakuwa na jibu mara alipo Olivia. Edgar anafahamu kila kitu. Akasema Devota. Lakini Edgar amekaa ndani kwa miaka 3 sasa, hafahamu chochote kile kinachoendelea huko nje. Na kikubwa zaidi ni kwamba hafahamu chochote kuhusu kutekwa kwa Olivia Temba. Akasema Avi. Avi, niamini ninachokuambia. Nisingeweza kupoteza nauli yangu mimi kutoka Dar es Salaam kuja hapa Nairobi kama nisingelikuwa na uhakika kwamba Edgar anaweza akasaidia kutupatia kupatikana kwa Olivia. Akasema Devota. Devota, vipi kuhusu serikali yako? Una uhakika kwamba hawataweza kugundua kama tunamtafuta Olivia? Usihofu, hawataweza kufahamu chochote kile. Akajibu Devota, na Avi akamtazama kwa makini alafu akasema, sawa, nitakupa dakika 5 tu za kuzungumza naye. Lakini hii ni siri kubwa na naomba upate majibu ya mahali alipo Olivia. Jambo jingine ni kwamba hii ni siri kubwa na asifahamu mtu mwingine jambo hili. Tukigundua kwamba umetoa siri tutakuua. Umenielewa? Akauliza Avi na kusimama. Asante sana Avi, akasema Devota. Tusipoteze muda, twende mara moja. Akasema Avi, wakatoka mle ndani. Devota alikuwa amevaa suti ya kijivu, kifuani upande wa kushoto alikuwa ameweka ua jekundu ambalo katikati yake kulikuwa kuna kamera ndogo ambayo ingewawezesha wenzake kufuatilia kile ambacho kinaendelea ndani ya ubalozi wa Israeli. Mpenzi msikilizaji, Devota atafanikiwa kuonana na Edgar? Hilo ni swali msikilizaji. Operation ya kuvamia ubalozi wa Israeli itafanikiwa? Nini hatima ya Olivia na Coleta? Endelea kufuatilia msikilizaji simulizi tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Mpango wa Siri. Mwandishi anakuambia kwamba mpenzi msikilizaji, tunapokaribia mwisho wa simulizi ya siri, jiandae kupata msisimuko wa aina yake katika simulizi mpya, Maisha na Kifo cha Melania Chuma, Life and Death of Melania Chuma. Hiyo ndio simulizi itakayokuwa imefuata msikilizaji baada ya hii Mpango wa Siri kukamilika. Siri, maisha na kifo cha Melania Chuma. Ni nani Melania Chuma? Aliishi maisha gani na alikufa kifo gani?
Tutajua msikilizaji baada ya kumaliza simulizi ya Mpango wa Siri. Hivi sasa tupo ndani ya sehemu ya 11, tunaendelea msikilizaji na simulizi hii tamu kweli kweli inayokwenda kwa jina la Mpango wa Siri. Lakini kumbuka baada ya Mpango wa Siri tutakuwa na simulizi ya kusisimua iitwayo Maisha na Kifo cha Melania Chuma. Melania Chuma ni nani? Aliishi maisha gani na alikufa vipi? Tutajua katika simulizi mpya itakayofuata baada ya Mpango wa Siri. Twende pamoja kujua nini kiliendelea katika simulizi tamu Mpango wa Siri. Na hii bado ni sehemu ya 11 msimu wa pili. Gari la Avi mwana wa Abram, naongelea Abramson, kwa Mossad ukanda wa Afrika Mashariki, lilikaribia kufika katika ubalozi wa Israeli jijini Nairobi. Akatoa simu na kupiga, akazungumza na mtu simuni, akamtaka azime kamera zote za ulinzi ubalozini hapo kwa muda wa dakika 15. Gari likafika getini na kwa haraka walinzi wakawa wamefungua geti na kuingia ndani ya jengo la ubalozi. Mlinzi wa Avi aliwahi kushuka garini na kuangaza pande zote kama kuna hatari yoyote, alafu akamfungulia mkuu yule mlango wa gari. Avi akashuka bila kuonekana. Devota akabonyeza ile kamera ambayo alikuwa ameivaa katika koti lake, naye akafunguliwa mlango na kushuka. Mara tu Devota alipokuwa amebonyeza kamera, akina Gosugosu waliokuwa ndani ya chumba cha hoteli Sedan wakaanza kupata picha. Shizin, akasema Tino na kuwajulisha akina Matayo Dar es Salaam ambao walikuwa wakifuatilia kila kilichokuwa kinaendelea Nairobi. Good job, akasema Matayo. Baada ya kushuka garini, Avi akamuita Devota pembeni. Nimeelekeza kamera zote zizimwe kwa muda wa dakika 15 ili uweze kuonana na Edgar. Sitaki mtu yoyote afahamu kama nimekuleta hapa kuonana naye. Naomba tusipoteze muda. Akasema Avi, kabla hatujaenda huko, una hakika mtu uliyemwelekeza azime kamera kwenda amezima kamera zote? Akauliza. Na hakika amezima. Kwa nini umeuliza? Yawezekana akajiuliza maswali mengi, kwa nini kamera zote katika jengo hili zizimwe? Anaweza kapata ushawishi wa kuacha baadhi ya kamera ili ajue kinachoendelea. Na kushauri ufanye uhakiki kama kweli kamera zote zimeshazimwa ili yasije yakatokea matatizo kwa upande wako baada tu ya mimi kuondoka. Akasema Devota, ninawaamini watu wangu, lakini ulilolisema lina msingi. Inawezekana kweli mtu ambaye nilimwelekeza azime kamera akataka kuchunguza kujua nini ambacho kinaendelea. Akasema hivi na kumtaka Devota amfuate, akaelekea ofisini kwake, akawasha kompyuta yake. Kulikuwa kuna sehemu ya kuweka namba za siri na Devota akaelekeza kamera yake makusudi kabisa katika kompyuta ile ya Avi ili wenzake wanaoendelea kumfuatilia wazione namba zile za siri atakazokuwa ameandika Avi. Huu ulikuwa ni ujanja wa Devota kumleta Avi ofisini kwake ili waweze kuipata namba ya siri anayoitumia kuingia katika mtandao wao. Avi akabonyeza kompyuta yake na kujiridhisha kamera zote zilikuwa zimezimwa. Kamera zote zimezima, akasema Avi huku akiwa anazima kompyuta yake. Ni vyema umejiridhisha ise, akasema Devota. Akatoka na kuelekea mahali aliko Edgar kaka. Timu ya kina Matayo waliokuwa wakimfuatilia Devota walikuwa na kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba wanaipata vyema ramani ya njia ya kupita kuelekea mahali alikofichwa Edgar kaka. Avi alitumia kadi yake kufungua mlango mkubwa, wakaanza kushuka ngazi kuelekea chini ya jengo hadi walipofika katika lango jingine kubwa. Akalifungua kwa kutumia kadi ile ile, wakatokea katika sebule nzuri yenye sofa za kuvutia sana. Hapa ndipo anapoishi Edgar kaka, akasema Avi na kwenda kufungua mlango mwingine, akaingia Devota akamfuata. Ndani ya chumba kile kulikuwa na kitanda kikubwa ambacho alikuwa amelala mtu mmoja aliyedhoofu sana. Edgar, unaendeleaje? Akauliza Avi. Ah, naendelea vyema isiku. Kuna taarifa zote umeniletea? Olivia amepatikana? Akauliza Edgar. Nimekuletea mgeni, anajitambulisha yeye ni nani na kwa nini yuko hapa. Akasema Avi na kumgeukia Devota akamnong'oneza sikioni. Una dakika 5 tu za kuzungumza naye. Usithubutu kufanya kitu chochote cha kijinga hapa. Akasema Avi na kutoka akafunga mlango. Devota akachukua kiti akaketi. Edgar alikuwa anamshangaa, hakuwahi kabisa kumuona hapo kabla. Edgar kaka, akasema Devota, wewe ni nani? Unataka nini? Akauliza Edgar ambaye bado sauti yake ilikuwa ni dhaifu sana. Naitwa Devota, nimetoka Tanzania. Akasema Devota na kumshtua sana Edgar. Tanzania? Akauliza. Ndio. Akajibu Devota na woga mkubwa ulionekanika machoni pa Edgar. Umefahamuje kama niko hapa? Akauliza Edgar. Ninafanya kazi na Mossad, hivyo ninafahamu kila kinachoendelea uko hapa. Nimepata dakika 5 tu za kuzungumza na wewe, hivyo nataka kujielekeza moja kwa moja katika swala la msingi ambalo limenileta kwako. Akasema Devota na kumkazia macho Edgar. Hivi sasa nchini Tanzania shirika la ujasusi la Israel Mossad wanaandaa operation kubwa ya kuweza kumtafuta Olivia Temba ambaye ametekwa na watu wasiojulikana, ili uweze kuwapa Mossad taarifa za muhimu ambazo wanazitafuta kuhusu mtandao wenu wa IS. Umeelekeza kwamba kesho kwamba namtafuta na kumpata Olivia. Mimi ndiye wakala wa Mossad nchini Tanzania.
Na operation nzima ya kumtafuta Olivia inaniegemea mimi. Katika uchunguzi wetu wa awali tumebaini kwamba Olivia ametekwa na watu wako wa mtandao wa IS. Hivyo nimekuja kwako hapa kuomba utoe ushirikiano ili tuweze kumpata Olivia, akasema Devota. Olivia ametekwa na watu wa IS? Akauliza Edgar. Ndio, ametekwa na IS. Kama ulimaanisha kwamba ulichokisema kwamba Olivia ni mwanamke pekee unayempenda, huu ni wakati wako wa kutoa ushirikiano mkubwa ili tuweze kumuokoa kutoka katika mikono ya IS, akasema Devota. Kwa nini IS wamteke Olivia Temba? Akauliza Edgar. Mimi siwezi kuwa na jibu, lakini wewe ndio unafahamu kila kitu kwa nini wamteke Olivia. Sifahamu chochote kile dadangu. Nimekaa mahali hapa ambapo sijui ni wapi kwa muda wa miaka 3 na sielewi chochote kile ambacho kinaendelea huko nje. Siwezi kujua sababu ya IS kumteka Olivia. Edgar, umekuwa hapa kwa muda wa miaka 3 na katika muda huo wote watu wako wa IS hawajui kama uko hai, hivyo hakuna yote atakayekusaidia. Unapaswa kuyapigania maisha yako mwenyewe. Umeanza vyema kwa kuahidi kueleza kila kitu, japo umetoa masharti ya kumpata Olivia kwanza. Na kuahidi tutampata, lakini nataka utupe ushirikiano mkubwa sana katika hilo. Kwani Olivia, kama nilivyokueleza, anashikiliwa na watu wa mtandao wako. Nataka unipe orodha ya watu walio katika mtandao wa IS nchini Tanzania ambao unaamini kwamba wanaweza kuwa wanahusika na kutekwa kwa Olivia Temba, akasema Devota. Simfahamu mtu yeyote yule wa IS Dar es Salaam, akajibu Edgar. Edgar, ulikiri mwenyewe kwamba unampenda Olivia. Huu ni wakati wako kuweza kulithibitisha hilo kwa kutoa taarifa ambazo zitasaidia kuweza kumpata. Waliomteka ni wenzako wa IS na inawezekana lengo lao ni kumuua. Kama kweli unampenda Olivia, hebu nipe majina ya watu walio katika mtandao wa IS nchini Tanzania ili tuweze kumuokoa Olivia, akasema Devota. Dadangu, sifahamu mtu yeyote ambaye anashirikiana na IS nchini Tanzania, akajibu Edgar, na Devota akamtazama kwa hasira sana. Edgar, unaonyesha wazi kwamba maneno yale uliyokuwa unayasema kwamba unampenda Olivia si maneno ya kweli kabisa, bali ilikuwa ni uongo. Huna mapenzi yote kwa Olivia. Kwani kama ungelikuwa unampenda, ungelidhihirisha hilo kwa kutoa taarifa ambazo zingeweza kusaidia kuweza kumuokoa kutoka katika mikono ya watu ambao hatujui lengo lao ni nini kwake. Edgar, Olivia alikuokoa pale ulipokuwa umewekewa sumu, kwa sasa hivi yuko matatizoni. Ni wakati wako wewe kuweza kuhakikisha kwamba unamsaidia kuokoa maisha yake kama alivyokuwa amefanya kwako, akasema Devota. Edgar kujibu kitu, aliendelea kumtazama Devota. Edgar, muda wangu umekwisha, tafadhali hebu naomba unijibu ili tuweze kumuokoa Olivia ambaye hastahili kupitia mateso kama haya ambayo anayopitia hivi sasa, akasema Devota. Lakini bado Edgar aliendelea kuwa kimya. Mlango ukagongwa. Edgar, mlango umekwisha. Nitakapotoa mguu wangu hapa ndani ya chumba hiki bila kupata jibu lako, naomba ufahamu kwamba hakutakuwa na uwezekano tena wa kumpata Olivia. IS are going to kill her. Akimaanisha kwamba IS watamuua, akasema Devota. Bado Edgar kaendelea kuwa mkimya. Devota kainuka. Edgar, na sekunde chache zimebaki, nielekeze tafadhali, akasema Devota. Simfahamu mtu yote yule, akajibu Edgar. Devota akamtazama kwa hasira na kumfuata pale kitandani, akamshika na kumuinua, lakini kabla hajafanya chochote kile, Avi akaingia. Devota, akasema Avi, na Devota akamwachia Edgar. Muda umekwisha, twende tuondoke, akasema Avi. Olivia akifariki dunia, damu yake itakuwa juu yako, akasema Devota kwa ukali na kutoka ndani ya kile chumba. Muda nilioelekeza kamera kuzimwa umekaribia kumalizika, hivyo unapaswa kuwa tayari umetoka ndani ya jengo pale kamera itakapokuwa zimewashwa, akasema Avi, huku akiwa anatembea haraka haraka kutoka ndani ya jengo, akaingia katika gari la Avi na kuondoka katika ubalozi wa Israeli. Hakuwa na mazungumzo garini baada ya kuondoka katika ubalozi wa Israeli hadi walipofika Sadana Hotel. Avi na Devota wakashuka garini wakaelekea chumbani. Umepata ulichokuwa unakitafuta kwa Edgar kaka? Akauliza Avi. Hapana, sikufanikiwa kupata chochote kile, muda ulionipa wa kuzungumza naye ni mdogo sana, akasema Devota. Nafahamu kwamba ni muda mfupi, lakini ulipaswa kuutumia kikamilifu na kuweza kupata taarifa kutoka kwa Edgar. Devota, hata kama ningelikupa masaa 4 ya kuzungumza naye Edgar, asingeweza kabisa kueleza chochote kile. Kama ameweza kukaa kwa muda miaka 3 bila kuzungumza chochote kile, usingeweza kupata chochote kutoka kwake kwa muda wa dakika 5, akasema Avi. Edgar alikuwa karibu sana kufunguka. Kwa ajili ya Olivia yuko tayari kueleza kitu chochote kile. Ungenipa muda zaidi wa kuweza kuzungumza naye na kuhakikisha kabisa kwamba ningeweza kupata kile ambacho nilichokuwa nakitafuta kwake. Devota, unapaswa kushukuru hata kwa dakika chache tu ambazo nimekupatia ukaweza kuonana na Edgar. Kuna watu wako ndani ya ubalozi wetu na hawafahamu kama kuna mtu anaitwa Edgar ameishi pale kwa miaka 3. Nalifahamu hilo Avi, lakini kama ningeweza kupata nafasi nyingine ya kuweza kuzungumza naye, naweka mkubwa wa kuweza kupata kile ambacho ninachokitafuta. Devota, hakutakuwa na nafasi nyingine tena ya kuonana na Edgar kaka, na naomba hiki tulichokifanya kibaki kuwa ni siri, kwani ikijulikana ni mimi ambaye nitakuwa nipo katika matatizo makubwa sana. Naomba uitunze hii siri. Akaomba Avi. Usijali Avi, nafahamu umuhimu wa siri kubwa na nakuhakikishia kwamba nitakwenda nayo kaburini, akasema Devota.
Sasa baada ya kukosa taarifa kutoka kwa Edgar, nini mipango yako ya kumpata Olivia? Akauliza Avi. Bado yapo matumaini makubwa. Kuna taarifa fulani hivi ambazo tunazifuatilia jijini Arusha kule ambako nilikuwa nimewacha Fishel na Ehudi. Nikitoka hapa na kwenda kuungana nao. Nina uhakika taarifa hizo zinaweza kutupa mwanga. Usihofu Avi, lazima tutampata Olivia. Akasema Devota na kwenda kumkalia Avi mapajani. Avi, nimeleta kile kilichonileta Nairobi. Japo sijafanikiwa lakini nimejaribu. Unataka tuendelee tulipokuwa tumeishia? Akauliza Devota huku akiwa anakuna kidevu cha Avi na kumfanya tabasamu, alafu akaanza kumfungua tai yake na kumwinamia akambusu. Unasemaje Avi, tuendelee? Akauliza Devota akiendelea kumbusu Avi. Avi akaguna. Unasemaje Avi? Unahitaji tuendelee pale tulipokuwa tumeishia? Nataka nikuoneshe namna jinsi wanawake wa Kiafrika wanavyofahamu mapenzi. Akasema Devota akiendelea kumfanyia uchokozi Avi ambaye tayari damu ilikuwa imeshaanza kumchemka. Akaanza kumvua shati. Avi mashetani yake akampanda, akajikuta akiwa anafungua mkanda wa suruali yake na akavua na kuitupa sakafuni. Akamvuta Devota na kuanza kumbusu, akamfungua vifungo vya koti. Devota akainuka, akamshika mkono Avi, akamsogeza hadi katika chumba cha kulala na kumlaza kitandani. Akamvua nguo ya ndani na kuanza kufanya utundu mkubwa ikulu kwa Avi kwa kutumia ulimi wake, alafu akambusu Avi na kusema, Avi, ninahitaji kupata vinywaji, hebu nisubiri dakika 2 nikachukue kinywaji alafu nikipendacho alafu nitarejea. Akasema Devota, kwa nini usiwapigie simu tu alete kinywaji hicho hapa hapa ndani chumbani? Huna haja ya kwenda wewe mwenyewe. Akasema Avi, ngoja nikachukue mwenyewe nirudi haraka sana. Wahudumu wanaweza wakachelewa kuja na mimi waga ninapata starehe sana nikiwa nakunywa kinywaji ninachokipenda. Hebu nipe dakika 2 tu. Akasema Devota na kumbusu Avi, kisha akatoka kwa haraka akaingia katika chumba cha kina Gosugosu. Mambo yanakwendaje huku? Umefuatilia kila kitu? Akauliza Devota. Devota, umefanya kazi nzuri sana. Tumefuatilia kila kitu tulichokifanya. Akasema Gosugosu, na mara katika picha za kamera Avi akaonekanika akishika simu yake. Guys, Avi ameshika simu yake, kuweni makini kufuatilia kile anachokizungumza. Akasema Matayo, na wote wakageukia runinga na kumtazama Avi. Ongeza sauti tusikie kile anachokizungumza. Akasema Matayo na tena kuongeza sauti. Hello Nabil. Akasema Avi baada ya mtu aliyekuwa amempigia kupokea simu. Baada ya sekunde chache akasema, Nabil, kuna kazi ambayo nataka uifanye usiku wa leo. Kuna mwanamke mmoja ametoka Tanzania, nataka kumkata pumzi usiku wa leo. Nitakupa maelekezo baadaye kidogo, anza kujiandaa. Akasema Avi na kukata simu. Guys, Avi hajafurahishwa na kitendo cha Devota kufahamu siri yao na kuonana na Edgar. Na sasa anasuka mpango wa kumuua. Siri hii ya Edgar kuwepo katika ubalozi wao hawataki ijulikane. Devota amefanya kazi nzuri sana. Kwa sasa hivi wote tunawaka kwamba Edgar kaka yuko hai na tumethibitisha hilo. Baada ya kufahamu mpango wa Avi kumuua Devota, kuna mambo mawili ambayo lazima tuyafanye. Akanyamaza kidogo na kusema, tunatakiwa kuhakikisha kwamba Avi, mlinzi na dereva wake hawatoki salama ndani ya hoteli. Tunatakiwa kuwaua wote. Devota, utarejea ndani ya chumba chako na kumtaka Avi awapigie simu watu wake walioacha ndani ya gari ambao ni dereva na mlinzi wake ili waweze kupata kinywaji wakati wewe ukiendelea kumstarehesha. Ukiwapigia utawafuata, utawachukua na kuwapeleka katika chumba cha kina Gosugosu. Wakiingia humo waueni wote. Na atabaki Avi peke yake. Hiyo itakuwa ni kazi ya Devota kumaliza. Kabla ya saa 3 usiku wa leo watu hao wao wameshauawa. Gosugosu, unajua namna ya kuweza kufanya baada ya kuwaua watu hao? Tino ni mwenyeji sana hapo Nairobi. Atakusaidia namna ya kuweza kuhifadhi miili ya watu hao ili isionekane, akasema Matayo. Sawa Matayo, nimekuelewa, akasema Gosugosu. Jambo la pili, baada ya kuwaua hao jamaa, Tino utachukua gari la Avi na utakwenda katika ubalozi wa Israeli. Wanalifahamu gari la Avi, wakiliona tu watakuruhusu kupita getini, na kama kutakuwa na tatizo lolote lile, waambie kwamba wapige simu ya Avi ambayo itaunganishwa na mfumo wetu, na Ruby ataipokea na kuzungumza na hao jamaa kwa kutumia sauti ya Avi ambayo imerekodiwa. Ukivuka geti tutakuongoza kuelekea katika ofisi ya Avi, kwani tayari tumeipata ramani muda ule alipokuwa na Devota. Tunataka kuingia katika mtandao wa Mossad ili tuweze kupata taarifa zote za muhimu zitakazowezesha kuweza kufanikisha operation yetu. Ukishaingia katika ofisi ya Ruby atakupa maelekezo nini cha kufanya. Nadhani mmenielewa, akasema Matayo. Tumekuelewa Matayo. Hakuna muda wa kupoteza, mimi ngoja nirejee chumbani nikamshawishi ili aweze kuwapigia simu watu wake kule garini, akasema Devota. Devota, kwa makini sana ili Avi asigundue kwamba tayari tunafahamu kile ambacho anachotaka kukifanya, akasema Matayo. Niko makini, usihofu, akasema Devota, kisha akatoka katika kile chumba na kurejea tena chumbani kwake, akamfuata Avi pale kitandani ambako alikuwa mtupu, akambusu. Mbona umerejea bila kinywaji?
Akauliza Avi huku akiuchezea uume wake. Avi, kuna kitu ambacho kimenirudisha. Kitu gani? Akauliza Avi. Umewacha ndani ya gari mlinzi na dereva wako wanakusubiri na hawajui kabisa kwamba utatoka humu ndani saa ngapi. Haipendezi wakati sisi tulikuwa tunastarehe wao wakaendelea tu kupigwa na baridi kule ndani ya gari. Itapendeza kama tukiwatafutia sehemu nao waweze kupata nafasi ya kuweza kupumzika wakati sisi tulikuwa tunaendelea na mambo yetu. Akasema Devota. Usihofu Devota, watanisubiri tu hata kama nitatoka hapa saa 9 za usiku. Ni kazi yao, akasema Avi. Avi nakubali kwamba ni kazi yao, lakini wakati mwingine tuage na ubinadamu. Kuna ubaya gani wakati sisi tulikuwa tunajistarehesha hapa wako wanaendelea kupata vinywaji na chakula cha jioni? Inawezekana ukatoka humu saa 4 za usiku hivi. Muda huo wote watakuwa hapo garini na kusubiri. Wapigie simu tafadhali, wajulishe kwamba ninakwenda kuwachukua ili wapate kinywaji kidogo wakati sisi tulikuwa tunastarehe. Avi, unajua kunikuna na nataka nikupe vitu adimu sana leo hadi umsahau mke wako. Akasema Devota na kumbusu Avi, akamletea simu yake. Avi akaweka dole gumba kisha akafungua, akampigia mlinzi wake akamjulisha kwamba kuna mtu ambaye anakwenda kuwachukua ili wapate vinywaji kwani yeye atachelewa kidogo. Asante Avi, umefanya jambo jema, ninawafuata sasa hivi ili na wao waendelee kuburudika kwa vinywaji. Akasema Devota na kutoka kashuka chini hadi katika maegesho ya magari. Agonga mlango wa gari, kioo kikashushwa. Amewapigia simu hivi, twendeni mkapumzike kidogo mpate chakula na vinywaji, kuna sehemu ambayo nimewaandalia. Avi atachelewa kidogo. Akasema Devota na yule jamaa hawakuwa na wasiwasi kwani wamekwisha pewa ruksa na mkuu wao. Wakashuka garini na kumfuata Devota. Wakaelekea ndani. Moja kwa moja akawapeleka hadi katika chumba cha kina Gosugosu, akakiminya kitasa na kufungua mlango. Karibuni ndani, akasema Devota. David Kioko, dereva wa Avi, ndiye aliyekuwa wa kwanza kuingia ndani ya kile chumba ambamo aliwakuta Gosugosu na Tino. Karibu kaka, akasema Tino na kulazimisha tabasamu usoni. Mlinzi wa Avi naye akapiga hatua akaingia ndani ya kile chumba, lakini alipochungulia ndani akasita kuingia. Devota aliyekuwa nyuma yake kwa kasi ya umeme akamlukia teke kali la mgongo, yule jamaa akaangukia ndani. Gosugosu ambaye alikuwa karibu na mlango alimpokea yule mlinzi wa Avi kwa ngumi nzito iliyompeleka chini, kisha akamtandika tena teke zito la uso na yule jamaa akaanza kutoa damu mdomoni. Gosugosu akatoa bastola iliyofungwa kiwambo cha sauti. Msiniue jamani, akasema dereva aliyekuwa akitetemeka, lakini Gosugosu hakupoteza muda, akazinga bastola yake na kuachia risasi tatu ikimlenga kifuani yule mlinzi wa Avi. Ndugu zangu, msiniue, naombeni sana, akaomba yule dereva, lakini masikio ya Gosugosu yalikuwa yameziba. Akaachia risasi kadhaa, dereva akaanguka sakafuni. Gosugosu akawavuta akawaingiza chooni, akawapekua na kuchukua simu zao zote akazizima kabisa, kisha akafuta damu ambayo ilikuwa imesambaa pale sebuleni. Kazi nzuri Gosugosu. Devota, usichukue muda mrefu, nenda kaendelea na sehemu yako. Tino, jiandae kuelekea katika ubalozi wa Israeli. Hapo mwachie Gosugosu ataendelea kumlinda Devota, akaeleza Matayo. Devota akatoka na kurejea katika chumba chake. Tayari wanapata chakula na kinywaji huko, sisi tuendelee na yetu, akasema Devota na kuvua koti lake. Asante Devota, una roho nzuri sana. Ngoja basi niwakumbushe wasinywe kupitiliza, sintakawia sana hapa, akasema Avi na kuchukua simu yake, lakini Devota akamshika mkono na kuichukua simu akaitupa pembeni. Usiwasumbue Avi, wale ni watu wazima bwana, wanafahamu wanachotakiwa kukifanya. Waache nao basi waburudike kidogo, akasema Devota na kuanza kumporomoshea mabusu mfululizo, na taratibu Avi akazidiwa na kipute kikaanza. Tino alitoka chumbani kwao akafungua taratibu mlango wa chumba cha Devota na kuingia sebuleni, akapekua mavazi ya Avi, akachukua kadi ya Avi ya kufungulia milango, alafu akatoka na kurejea chumbani kwao, akachukua funguo za gari akaenda maegesho, akalitafuta gari la Avi, akaingia na kuondoka kuelekea katika ubalozi wa Israeli akiwa ameweka kifaa cha mawasiliano sikioni ili aweze kuwasiliana na kina Matayo. I'm on the move, akasema Tino. Tunakufuatilia Tino, akasema Matayo. Tayari kiza kilikuwa kimekwisha ingia. Hotelini chumbani kwa Devota kipute kilikuwa kinaendelea na Devota alimpeleka Avi vilivyo hadi mzunguko mmoja ulipomalizika. Avi alikuwa hoi akihema kama mkimbiaji wa mbio ndefu. Devota akamwacha pale chumbani amelala kitandani, akaenda sebleni akatazama kamera. Ilikuwa ni ishara kwa kina Gosugosu. Gosugosu, hakuna kupoteza muda, ni wakati wa kumaliza Avi, akaelekeza Matayo na Gosugosu ambaye sura yake ilikuwa imejikunja kwa hasira. Akaificha bastola yake kiunoni na akachungulia nje, hakukuwa na mtu. Akaenda katika mlango wa chumba cha Devota, alikiminya kitasa taratibu na mlango ukafunguka na akamkuta Devota sebleni. Akachoma bastola yake na kunyata na kuingia chumbani, akamkuta Avi amelala kitandani. Hey! Gosugosu akamshtua. Avi alishtuka, akainua kichwa chake akajikuta akiwa anatazamana na bastola.
Alitaka kuinuka lakini alichelewa kwani kidole cha Gosugosu tayari kilikusha izinga bastola na risasi zikatoka na kuzama kifuani mwa Avi. Gosugosu alionekana kuwa na hasira kali, alimchakaza Avi kwa risasi hadi zilipomalizika katika bastola. Papi, imetosha, tayari amekufa huyo, akasema Devota aliyekuwa amesimama mlangoni akimshuhudia Gosugosu alikuwa anafanya mauaji yale. Mfiche bafuni, tutamuondoa baadaye, akasema Gosugosu na kutoka mle chumbani. Ambako ile safari hii nimekutana na watu wa aina yake. Gosugosu ni muuaji, hata macho yake yanaonyesha kabisa kwake kutoa roho ya mtu ni kitu chepesi tu. Ilitosha kumua Avi kwa risasi mbili tu, lakini amemimina risasi zote katika bastola yake. Kuna nyakati hata mimi naogopa kabisa kuwa karibu na watu hawa, akawaza Devota. Akamvuta Avi kutoka kitandani akampeleka bafuni, akampekua na kuchukua kila kitu alichokuwa nacho, kisha akatoka na kwenda chumbani kwa Gosugosu. Kanzuri Devota. Kwa sasa hivi tunamsubiri Tino aingie ndani ya ubalozi. Anafanya jambo la hatari sana, tumuombee arejee salama, akasema Matayo ambaye alikuwa akishuhudia kila kitu. Tino, tupe mrejesho tafadhali, akasema Devota. Nakaribia kufika ubalozini hapa, nimechelewa njiani, msongamano mkubwa sana jioni hii hapa Nairobi. Nitajulisha kitakachoendelea, akasema Tino. Alikaribia kufika katika geti la kuingilia ndani ya ubalozi, akapewa ishara na walinzi kusimama, akapunguza mwendo, lakini walipogundua ni gari ya Avi haraka haraka walikimbia na kufungua geti. Lilikuwa na vioo vyeusi, hivyo hawakuweza kuona aliyekuwa ndani ya gari hilo ni nani. Guys, amen, nimepita getini bila taabu wakizani kwamba ni Avi. Ninahitaji maelekezo ya kufika katika ofisi ya Avi, akasema Tino. Safi sana Tino. Katika mzunguko fuata njia ya kushoto, alafu utapita kulia, utaona kibao kimeandikwa VIP parking. Huko ndiko alikoegesha gari Avi wakati nilikuwa nimekwenda naye, akasema Devota. Na Tino akafuata maelekezo aliyokuwa amepewa, akafika katika maegesho ambayo alikuwa ameelekezwa. Tayari nimefika maegesho, akasema Tino. Shuka garini, nenda katika mlango mkubwa, utapitisha kadi, mlango utafunguka, utaingia ndani, akaelekeza Devota. Tino akavuta pumzi ndefu na kusema, pray for me guys. Akashuka garini na kuangaza pande zote, kulikuwa kupo kimya na ofisi chache zilikuwa zinawaka taa. Alipohakikisha hakuna tatizo lolote lile, akatembea kwa kujiamini kuelekea katika mlango mkubwa, akatoa kadi ya Avi, akapitisha na mlango kafunguka, akaingia ndani, akakuta kuna lifti nne. Tayari nimeingia, kuna lifti nne hapa naziona, akasema Tino. Kuelekea ofisini kwake, panda lifti ya kushoto kwako hiyo hadi ghorofa ya 6, ndiko ziliko ofisi za Mossad. Ukishuka kwenye lifti, fuata korido hadi chumba cha mwisho kabisa kwenye kona, hiyo ndio ofisi ya Avi, akasema Devota. Na Tino akaingia ndani ya lifti hadi ghorofa ya 6, akashuka na kuanza kutembea kuelekea katika chumba cha mwisho kama alivyoelekezwa. Wakati anaelekea katika ofisi ya Avi, mara mlango wa ofisi moja ukafunguliwa, wakatoka jamaa wawili, lakini Tino hakuwajali, akajiamini na kupishana nao. Jamaa wale hawakumjali kabisa, waliamini kwamba Tino ni mmoja wao, kwani asingeweza kuingia katika ghorofa ile kama si mhusika wa Mossad. Alifika chumba cha mwisho ambacho ndio ofisi ya Avi kwa mujibu wa maelekezo ya Devota, akapitisha kadi ile na mlango ukafunguka, akaingia ndani. Mara tu Tino alipokuwa ameingia ndani ya ofisi ya Avi, katika chumba walimo Gosugosu na Devota, simu ya Avi ikaanza kutoa mlio. Tino, hebu jaribu kutoka ndani ya chumba tuone, akasema Devota, na Tino akatoka ndani ya kile chumba. Mara tu alipokuwa ametoka ndani ya kile chumba, ule mlio katika simu ya Avi ukakoma. Nadhani kuna muunganiko kati ya ofisi na simu ya Avi. Walipofungua tu mlango, simu ikaanza kutoa mlio, ulipotoka ikaacha, akasema Devota. Kuna kitu hata mimi nimekigundua hapa ambacho si cha kawaida katika ofisi hii. Hakuna hewa na hakuna kitu chochote ambacho kinachowaka, hata taa ndani pia haiwaki. Ofisi hiyo, akasema Ruby akiwa Dar es Salaam, una mfumo maalum ambao unamtambua Avi peke yake, na ndio maana wakati ule alipokuwa ameingia na Devota hakukuwa na tatizo lolote lile. Akiwa nje ya ofisi na mlango wa ofisi yake ukafunguliwa, atajulishwa kwa kutumia simu yake ya mkononi ambayo iliunganishwa na mfumo huo. Lazima iko namna ya kuweza kuufunga huo mfumo kwa kutumia simu ya Avi. Tino, ingia tena katika hiyo ofisi, na huo mlio ukianza katika simu ya Avi, ichukue na ujaribu kuweza kuifunga, uizime kengele, akasema Ruby. Sawa, nimekusikia Ruby, akasema Tino, na kufungua tena mlango wa ofisi ya Avi, akaingia ndani na simu ya Avi ikaanza tena kutoa mlio. Devota, chukua hiyo simu ya Avi kwa haraka sana, lazima kuna namna ya kuweza kufungua huo mfumo, akasema Ruby. Na Devota akaichukua ile simu, akakuta mahala kuna alama ya kuweka dole gumba. Gosugosu akatoka mbio mbio akaenda chumbani kwa Devota, akakata kidole gumba cha Avi, kisha akaweka katika sehemu ambayo ilikuwa inahitaji dole gumba la Avi, na mara simu ikafunguka na Devota akapekua, akaipata sehemu ambayo ilikuwa imeandikwa unlock the system, akaibonyeza na ofisini kwa Avi taa zikawaka. Tino, nini kimetokea hapo? Akauliza Devota. Taa zimewaka, akasema Tino. Good.
Sasa nataka uende katika kompyuta ya Avi uiwashe, akaeleza Devota, na kwa haraka Tino akaenda katika kompyuta ya Avi akaiwasha na kukutana na sehemu ambayo iliyokuwa inamtaka aingize namba za siri. Ruby tayari alikuwa na namba za siri za kufungulia kompyuta ile ya Avi, akamtajia Tino, akaziingiza namba zile na kompyuta ya Avi ikafunguka. Elekeza kamera yako katika kompyuta ya Avi, akasema Ruby, na Tino akaelekeza kamera katika kompyuta ya Avi, akaanza kumuelekeza namna ya kuweza kuiunganisha na kompyuta ndogo ambayo alikuwa nayo Tino. Haraka haraka Ruby akaanza kazi yake akiwa Dar es Salaam, huku akiwa anamuelekeza Tino cha kufanya mambo kadhaa katika kompyuta ile ya Avi. Baada ya muda wa dakika kadhaa, mafaili yakaanza kuhamishwa kutoka katika kompyuta ya Avi kuingia katika kompyuta ya Tino. Asilimia zilikuwa zinahesabu haraka haraka namna mafaili yalivyokuwa yakihama kutoka katika kompyuta ya Avi. Ilipofika asilimia 100, Tino akaelekezwa kitu cha kufanya, halafu akaizima ile kompyuta ya Avi, akatoka ndani ya ile ofisi na kufunga mlango, akaanza kutembea kwa tahadhari hadi katika lift, akashuka akaelekea maegesho alikoacha gari la Avi, akaingia na kuondoka. Akafunguliwa geti bila kuuliza chochote, walinzi wakizani kwamba ni Avi ndiye alikuwemo ndani ya gari. Nimetoka salama, akasema Tino. Kazi nzuri sana. Sasa rejea hotelini, akasema Matayo. Kabla ya kurejea hotelini, Tino akapita kuchukua baadhi ya vifaa ambavyo alikuwa ameagizwa na Gosugosu, kisha akarejea hotelini. Matayo tayari amefika hotelini salama, Tino akawajulisha kina Matayo. Tino, kazi nzuri sana. Sasa ni wakati wako Gosugosu. Unajua nini ambacho cha kufanya, wakati Ruby akaendelea kupitia kile ambacho tumekipata kutoka katika kompyuta ya Avi. Akasema Matayo. Gosugosu akachukua vifaa alivyokuwa amekuja navyo Tino, ambavyo ni shoka dogo kali, panga na kisu kikubwa kikali, na bila huruma akaanza kazi yake. Unajua ni kazi gani hiyo msikilizaji? Tukutane katika sehemu inayofuata, itakuwa ni sehemu ya 12 msikilizaji, ya simulizi yetu tamu kweli kweli itwayo Mpango wa Siri. Huu ni mwisho wa sehemu ya 11. Nakwambia kwamba tukimaliza Mpango wa Siri itakuwa na simulizi mpya ikakusisimua kweli kweli, itakagusa hisia zako vilivyo, inayokwenda kwa jina la Kifo, Maisha na Kifo cha Melania Chuma, ikiwa ni part 2 ya simulizi hii ya Mpango wa Siri. Lakini kule ni kisa kingine kabisa. Hivyo hata kama hujasikiliza simulizi, ukianza simulizi ile itakuwa ni kama mpya kwako, lakini wahusika wengi tutawakuta huko katika simulizi hiyo kali kweli kweli. Siri, Mpango wa Siri part 2, au iite Maisha na Kifo cha Melania Chuma. Melania Chuma ni nani? Kwa nini tuyajue maisha yake na kifo chake kilivyokuwa? Tukutane katika simulizi mpya. Mimi director wenu mtunzi ni Patrick CK, bado huko atakuwa ni Patrick CK. Burudani inaendelea. Ciao.